So pia mimi analala na mimi. So what's that now? What's that?
Hello, my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J, UDR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. What a wonderful evening. Actually, see evening. This time round it's a wonderful night because it's almost saa 3 nikifikiria za usiku. Yes, saa 3 za usiku zinaelekea kwa sababu kuna couple niweza kusanitize around masaa saa 10, saa 12 ikielekea and mi nikaenda zangu. Actually leo nilikuwa off duty as you can see, sijakuwa official kijob, but kumeenda vile kumeenda. After nilienda obvious mi wanaachia one of the clients simu yangu ama namba yangu, wana get in touch na mimi in case of anything. You understand, hizi vitu zenye zina happen si ati ni kupenda kwa mtu kufanya vitu zingine, huwa zingine zinawapata kama yuko tayari. And again, I'm in the building with the beautiful girl ambaye ameweza kunipigia simu akaniambia, oh, kumeenda hivi na vile na vile. Actually ameniambia the guy amejaribu kumtafuta na akamwambia waende kwa nyumba waongee wasikizane, but yeye akachoose kuniuliza kama we can talk nikiwa ndani, na mimi nikasema ni nani, si akuje tukae chini tubonge wote pamoja tujue ni nini kinakula kingine. Karibu sana mrembo, karibu sana.
Okay. Asante.
Yes, actually, I'm sorry for whatever inakuhapenia right now. It's not like niko happy for whatever inakuhapenia, but I would also like to give you this chance ama this opportunity maybe to utuambie tu majina yako tena ni nani na nani, na maybe uweze kutuambia ni kitu gani kimefanya so urudi tena kunitafuta tena the same same day. Karibu.
Okay, thank you. Okay, I'm Millicent. Yeah. Mimi sikia hadi nimechanganyikiwa. Like mi hata sijui nitafanya nini. Like, okay, after tumeachana, like ule msee like after kunifanyia hivyo vyote, yani ako na ile like guts za kunipigia simu tena tena, huh? Ananiambia ati sijui nikuje tuongee, sijui what. Sasa haje after msee amekufanyia hivyo vyote na vile tumefanya vitu mob na yeye, haje hata kaa ni wewe ungefanya?
Mm.
Hmm? Like haje sasa?
Yeah, it's such a painful thing.
No, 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 no.
Mm.
Hapana.
Okay, if I may ask,
Okay.
actually amekupigia akakuambia nini exactly?
Okay, amenipigia akaniambia like sijui ile issue yenye tulikuwa tuna nini tunaongelelea huko, as in like au wasee, as in vitu zingine like wanasema ni as in our trust, ati so si za ukweli, sijui ati how we can talk, it was just a mistake, as in hata kaa ilikuwa revenge but bado ananitaka sasa haje mi sasa nijirudishe kwa moto?
Okay, unajua pia you cannot just wake up and put the whole thing kwamba the guy wanted to revenge fully.
No.
Actually, ningependa kuwa sure na hizi vitu venye ziko. Unaona? Umejaribu labda kumuulizia ukamwambia, I would like to know exactly ni nini hiyo, you know, a old man kufanya kitu kama hiyo si kitu rahisi. Unaona?
Okay, yeah, nimemuulizia but haezi aongei, anasema ati niende so that we can discuss. Sasa aje?
Mm.
Hmm? Mi najua ni plans gani ako nazo. And then so hiyo kitu inaniuma, inaniuma sana. Hmm? Naona like nime waste time yangu mob sana. Unadhani 3 years ni nini? Ni mchezo? 3 years sio mchezo. Hmm? Mtu anakufanyia hivyo vyote alafu tena anaanza kukupigia.
Apart from today, let me just go back to your storyline. Eh?
Gosh.
Just tell me exactly. Just take your time and answer it in a polite way. I would like to know mlijuana aje na huyu jamaa?
Si tulijuana tu as in tulimeet tu mahali na ika happen. Juu sasa mi pia nilikuwa natafuta msee ako serious. Yeah. Na nikaona ananifaa.
So what exactly happen? Like umesema mlimeet tu mahali na ika happen. Okay, in every story iko na the start yake. You can just give us the scenario vile mlimeet, kwa sababu according to the messages ama text zenye nimesoma pale, it's like the guy alikuwa after something to you ama in you. So maybe can you take your time and try to explain whatever was going on?
No, mi hadi like hizo vitu imagine sioni ziko na maana kwangu. Mi kitu specific chenye nataka kujua ni mbona akataka kunifanyia hivyo, and then mbona like it's like huyu mtu anajiaminia sana. It's like huyu mtu ako na madharau tu sana. Unajua vile hiyo kitu ina hurt.
You know.
Imagine mtu like alikuwa bwana ya mamako na pia we hata like haujui, unaona? And then mnakuja tena mna meet na hakuna kitu yenye anakuopenia up, unaelewa? Hakuna. Hmm? So mnaanza tu hivyo. Hmm? Mtu alikuwa analala na mamangu, so pia mimi analala na mimi. So what's that now? What's that? Si hata heri angenipea ka idea tu, hata kama like atasema tu as in mi sio biological daughter wake, as in hiyo ingeeleweka na nianze nijue vile tuta plan. Hmm? Lakini sasa ni kukuja tu like na ananyamaza. What's that? What's that? Hmm? What's that?
So if I may ask, we haukuwahi kuwa na any clue ama like kujua kabisa labda this guy we are related, or maybe somebody akawambia you look alike anywhere anyhow, hujaisikia?
No, mi hata sikuwa na any clue. Hata actually like hizo story nimezijulia hapo. Hakuna ati kumshuku nishai mshuku. Hakuna clue yenye nilikuwa nayo ati naweza kuwa na date babangu. Hmm? Ama mtu mwenye tuna relate sijawahi. Hmm? Hmm?
That must be very painful. Very painful.
Imagine. So, hebu niambie sahi, nita explainia mom nini? Hmm? Hata yeye mama akisikia hivyo, unadhani hata nini?
But I don't think I don't think whether that is your mistake, so maybe she might understand you.
Ata relax. Unajua ata feel aje wewe? No, haiwezi.
Did you try to introduce him?
Yeah, okay, kuna time nilikuwa nimejaribu nikamwambia hivi na hivi tuende tukaone my mom juu mi nimelelewa na single mom, so na watu wa familia, but akakuwa like it's like kuna venye anakataa, anasema bado time, bado time hiko aje sasa. Yani it's like alikuwa na dump tu, anahepa hepa. Hmm? Na juu mi namtrust na maybe nilikuwa nadhani juu ako na shughuli mob, so nika assume nikasema maybe and because he is ready, hmm? Sitashinda nikiforce issue. Time ikifika ataniambia now we can go. Hmm? Hey. Lakini saa hii hebu angalia chenye kime happen. Hmm? Angalia sasa, uniambie mama hata yeye akisikia hivyo si atakufa na pressure juu how I, yani ana imagine, huh? Mse like walikuwa na date na yeye ama walikuwa na kwa relationship na yeye, alafu sasa yeye amerukia mtoto wake, alafu to make the matters worse pia it's like nikaa ni revenge as in, so ametumia mtoto wake vibaya. Hmm? Sasa uniambie itakuwa aje, itakuwa aje, niambie itakuwa aje.
So okay, now what exactly do you want me to do for you?
Okay, mi nataka ucall huyo msee mahali yako ama nimcall nimpigie simu.
Mm.
Hmm? Nimwambie akam place yenye niko So that we can talk. Tusikie ani explain, like nataka hii story ani explainie tu poa.
Wakati alijaribu wakati alikucall alikuambia aje
Vizuri nielewe. Hakuna kitu aliniambia niende tukaongee. And that's all. Ati ni kitu ya kuongea watu wawili, ati hizo ni sijui issue, sijui family issues nini. Nikashangaa sasa aje. Unaona?
Okay.
So ndo nilikuwa nataka like vile tu hiyo issue ili happen mkiwa tu hapo tukakosana nini, the same same kai, in case tuelewane, in case nimesema in case tuelewane, so, tunafaa kukuja kusolve hiyo issue hapa juu hakuna mambo na familia ama nini ama nini before ikue.
Mm. Mm. So you wanted instead of wewe uende mahali penye anakuambia, alikuwa anakuambia uende place different ama home kwenu?
Alikuwa ananiambia niende place different, si home.
Okay.
Home haezi. Kaa yeye anajua alikuwa na date mamangu, how come sasa niambie tena tuende home? Haezi.
Anamaanisha home namaanisha mahali penye mlikuwa mnaishi mkiwa wawili. Yaani alikuwa anakuambia muende kwa nyumba ama?
So, yeah. Ananiambia niende huko na mi siezi.
Okay.
Siezi juu I'm not willing. Nataka hiyo vile tu tulinini tulikosana, hiyo issue ikuje isolviwe hapa, kila mtu aende na njia zake ama tuelewane, just that. Lakini mi sioni, sioni, sioni.
Okay. Sijui, na mimi sina namba yake, labda utaweka namba yake hapa. Unajua namba yake offhead?
Yeah.
Okay.
No, hapana, mimi si hawezi nifanyia hivyo.
Kila kitu ita work tu with time, usijali. Sawa? Kila kitu ita work tu with time.
But inauma.
It will be okay, don't worry.
No. No. Hata sijui. No.
Hello? Yes, ni aje? Wacha niweke loudspeaker kidogo tu. Hello, habari yako?
Hello. Nzuri sana.
Kuna mtu hapa anataka kuongea na wewe.
Mhm.
Hebu acha nimpe simu.
Hello.
Hello.
Umesema uko wapi?
Naongea na nani?
Millicent.
Oh. Si nilikwambia pahali niko na nikakutumia mpaka location.
Hapana, unafaa kukuja. Unafaa kukuja kwa mahali nimekupinia juu mi siwezi make kukuja huko.
Mm.
So unafaa kukuja ndo uniexplainie vizuri hiyo story juu kuna venye mi sielewi, eh?
Mm.
Na mnaniumiza, unaniumiza kwanza, unaniumiza sana. Unasikia?
Sasa mbona usikuje pahali niko na nimekuambia, nimekuelezea vizuri pahali niko.
Mi siwezi kuja. Nimekwambia siwezi kuja. Nimekwambia siwezi kuja. Juu hiyo ni ujinga.
Sasa unaongea vibaya na unataka nikuje.
Hapa ni ukuje, ni ukuje. Juu wewe ndio kumecause hizi troubles zote.
Mhm.
Yaani uko na guts tu like za kuniambia nikuje mahali huko after everything yenye umenifanyia instead ya kunitafuta mimi nikutafute.
Mhm.
Uko serious wewe?
Sasa mimi na wewe ni nani rahisi kukuja? Si ni wewe?
Wewe ndio unafaa kunitafuta, wewe ndio unafaa kukuja. Juu ni wewe ndio umenikosea hizi troubles zote.
Mbona wewe isikuwe simple?
Hmm?
Sasa chenye mimi naweza kuambia,
Nini?
kaa utaweza kukuja, mi nimekuelezea pahali niko, Na usishinde ukinipigia pigia simu.
Mhm. Nimekuambia we shida yako ni gani wewe?
Hata nikusaidie kuongea naye.
Hivyo ndivyo nimekuambia.
Acha nimuongeleshe.
Ati
Hivyo ndivyo tu nimekuambia.
Kiongozi, ni aje?
Hello. Poa sana.
Mi ni J.
Aha.
Actually msichana wako ako kwa ofisi yangu na naweza kakuwekea location hapo ama professional counselor.
Mhm. Mhm.
Na ningependa tu muongee na yeye muone kama mtasikizana ili at least si nimesikia akiniambia kwamba
Mhm.
no.
mko na mambo mengi mnapanga,
Kai, kai.
Mhm.
si ndio?
Msi anifanyie aje hivyo?
Mambo iko lakini mtu akikosa drama.
No.
Si ameniambia hata wewe umejaribu kumpigia mara mingi ukimwambia mkutane.
I'm in trouble.
Nilikuwa nataka tu solve hii issue iishe.
Mhm.
Lakini yeye nikimwambia kuja mahali niko hataki kukuja.
Oh God.
Anaogopa,
Anaogopa nini sasa na anijua?
ndio nakwambia. Unajua wakati unajua mtu akiwa anacheka siku yenye anakasirika, labda hautamuelewa vizuri.
Mhm.
So if she feels better akiwa kuna mtu mwingine labda atawasikiza kando, it's only kumexplainia, kulingana na vile nimekuona, you are a gentleman, eh?
Aha. Mhm.
You can just come, we sit down, talk and tumalize hii maneno, sawa?
Mhm.
Sasa hizi ni saa 3 ya usiku and actually I don't work at night, but I'm willing at least not to break this thing.
Aha.
You know, you guys, maybe something stronger than hiyo kitu yenye tunaona, unaona?
No.
Mhm.
So ama you're willing to let her go?
Wewe mwambie hivi, nikipata time yangu ya kukuja, mimi nitakuja tuongelee hiyo mambo.
Mm, mm.
Ati unasema uko wapi?
Niko okay, let me pin location ya ofisi yangu mahali iko, then ukuje.
Mhm. Mhm. Juu nikipata time nitakuja hivyo.
Ni sawa, but ikifika saa 3:30 kama hujafika,
No, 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 no.
Mhm.
itabidi nifunge ofisi yangu na sijui sasa ataenda wapi. So kama bado unampenda, harakisha.
Aha.
Sawa?
Hapo ni gumu lakini wacha nione.
Wewe angalia kama itakuwa ngumu ni sawa.
Ah,
Okay?
hakuna shida.
Haya.
Sawa.
Tunaongea ujinga ujinga hivyo. Alikuwa ameniengage. Mi hata sijui hizi marings nimevaa za nini zitakaa. Juu sioni haja yake. Zikae.
Ungechukua tu kwanza utumie yake.
No, hapana. Ni
Hmm.
no.
Wow, that one. Alikuwa amekuengage. So ulikuwa uko engaged.
Yeah. Yeah.
Okay.
Tulikuwa tufanye harusi.
So hiyo ilikuwa ukweli kabisa mlikuwa mnafanya in 2 weeks time.
Yeah. Yeah.
Yeah. Eh.
Sasa nitaishi aje? Nitaambia mabeshte zangu aje? And the way they are well prepared. Aje sasa? Hmm? Na vile nimekuwa nikimsifu, kumbe namsifu for nothing. The fuck. No.
Wacha we'll see what we can do. We'll try to see. Wacha tumungoje akuje. Let's see what we can do. Okay? Tafadhali. Sawa.
Okay.
Yes, but I would prefer hii ukuje tu wewe umpe. Sawa.
Okay, fine.
Tafadhali. Wewe valie tu ukuje umpe akiwa hapa. Sawa.
Okay, fine.
There's no need utoe kama hayuko, it might look otherwise. Nana, thank you very much, my True K family. I appreciate for your love and support. Actually, I don't have that morale ya kumaliza hii video, but be blessed wherever you are. Your advice is most appreciated here. Be blessed. Kama usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. Asante.